Gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, na leo nilikuwa nipo hapa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Same, katika msikiti mkuu wa BAKWATA. Baadhi ya Waislamu kutoka Uturuki wamejitokeza na kutoa swadaka. Ni takribani wananchi 250 wametokeza hapa na kupokea sadaka hii. Hapa nipo na baadhi ya wadau ambao wamepokea sadaka hii. Tuwasikilize wana yapi ya kutuambia. Habari yako bro?
Kwema kabisa, baada ya uzima.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lenoni Samadi.
Naona umejitokeza katika sadaka hii.
Ya, ni kweli.
Ya maoni yako ni nini ama una kipi cha kuambia wananchi wanaokutizama sasa hivi?
Ni kwamba katika sadaka hii hapa mambo kama haya yaweze kuendelea, maana yanaweza kuleta umoja kwa watu kwa ujumla. Maana inaleta hamasa hata kuweza kuwa pamoja kwenye mambo ya kidini kwa ujumla.
Na taarifa hii hapa ya kwamba msikitini hapa panatolewa sadaka, uliipata ukiwa wapi ama uliipata lini?
Nilikuwa ofisini, nikaona kwa vile hata wenzetu kama sisi hawa Waislamu kwenye dini zetu za Kikristo pia wako pamoja na sisi. Kwa hiyo mimi nikaona ni sehemu moja wapo ya kuweza kujumuika na wao.
Saizi
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
naitwa Sharifa Haruna Kimera.
Nimekuona na wewe ni mmoja wapo umepokea sadaka hii, unazungumziaje?
Mimi nazungumzia kwamba mswada huu ni mzuri na mmejaliwa kutuletea msaada huu katika hii wilaya yetu ya Same, tunashukuru sana. Siku nyingine kama Mwenyezi Mungu akiwapeni uzima na uhai, basi vile vile mzidi kutuletea zawadi hizi, kwa sababu mnavyofanya hivi pia kwa Mwenyezi Mungu ni baraka kubwa tosha.
Na kuhusiana na sadaka hii inatolewa, ulisikia wewe ukiwa upo sehemu gani?
Mimi nilisikia nikiwa ndani ya msikiti huo ambao siku hiyo tulisali siku ya Ijumaa, wakatutangazia, basi inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia leo tumepata hivi, kumbe hii ilikuwa ni kweli. Basi Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia na azidi kuwalinda, mzidi kutoa sehemu nyingine inshallah.
Hapa nimepata kiongozi ambaye yeye yupo katika msafara huu, pia tumsikilize ana yapi akitueleza. Habari yako?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Abu Daudi Juma Hemedi.
Wewe ni nani katika msafara huu?
Mimi ni amiri. Amiri, yani kiongozi wa msafara huu.
Naam, hem tuelezee imekuwaje mpaka mmeguswa kuja kutoa sadaka katika wilaya hii hapa sasa?
Hii hatujaanzia Same, tumeanzia sehemu nyingi. Tumeanzia Hedaru, tukagawanya Hedaru katika sehemu zote. Tunagawanya misaada hii kwa watu ambao ni maskini, yatima, wajane na wale watu ambao wana maisha ya chini.
Ni misikitini tu ama mmebezi sehemu tofauti tofauti?
Hii misaada tunagawanya kwa jamii iliyotuzunguka, kwa jamii kwa ujumla. Mtu ambaye ni Muislamu na ambaye sio Muislamu, wote tunawagaia.
Na hapa katika ugaji huu wa msaada, hii ni mara ngapi?
Kwa Same hapa ndio mara ya kwanza tumekuja, lakini vile vile kwa sehemu zingine tumeshaanza kutushagawanya sana, lakini Same wao ndo maana unaona hali kama hizi ambazo watu wanakuwa kama hivi ndio wanaanza kuona kitu kama hiki leo, lakini kwa sehemu zingine tushagawanya sana, lakini pia na wenyewe tunatarajia pia kuwagawanyia zaidi.
Na je, kwa Tanzania hii hapa Same ni sehemu ya ngapi au mshazunguka sehemu ngapi hapa Tanzania?
Tushazunguka sehemu nyingi sana, Morogoro tumegawa, Singida tumeshagawanya, na sasa hivi tuko Kilimanjaro. Sasa hivi tuko kwa kanda ya Kilimanjaro, tutagawanya sana. Lushoto pia tushaenda kugawanya mara zaidi ya mara mbili, na insha Allah tukitoka hapa tunaendelea pia kugawanya, na baada ya Ramadhani pia tunaendelea kugawanya misaada hii.
Na huu msaada mmechinja mbuzi pamoja na kondoo 210. Je, huwa ndio idadi yenu mnaofanya hivi mara kwa mara au ni leo tu imetokea hapa wilaya ya Same?
Hapa wilaya ya Same tumefanya hivyo, tunachinja kuangalia na idadi ya watu ambao wapo. Ndio maana tukija mahali tunauliza kwamba hapa kuna idadi gani ya watu ambao wana hali kama hizi ambazo maisha ya chini, ndio tunaleta idadi ya kulingana na watu ambao wapo. Kwa mfano pia kesho tunaendelea pia tunagawanya misahafu. Tumeuliza idadi ya watu ambao wako hapa, tukapewa idadi ya watu waliokuwepo hapa, ndio tutawaletea misahafu hiyo kesho.
Na je, hawa wanyama mnatoka nao huko huko ama mnanunua hapa hapa?
Wanyama hawa tunakuja kununulia huku huku, na ndio maana tukinunua tunanunua minadani, tunalipa ushuru wa watu kawaida, lakini kwenye kuchinja tunachinjia sehemu kama hizi. Hatupeleki kuchinjia machinjoni kwa maana sio za biashara, hizi ni za kuwasaidia watu.
Ya ni takribani wananchi 250 wamejitokeza katika swala hili la sadaka. Kutoka hapa wilaya ya Same, mimi ni Gaspar Mwachali wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.